Naam, tuko na Daktari Dan Shikanda anasema inye isinye mvua, we ni ya mawe, we ni ya theluji, lakini atabakia kuwa mwenyekiti na atapigania kuweza kusalia pale, maanake kwa mujibu wake ni kwamba kila kitu kilifuatwa kama ilivyokuwa imetakikana, na anasema kwamba yale mengine yako chini ya uwezo wao, kwamba watajaribu katika uongozi wao waweze kujiweka sambamba na ile sheria ya michezo ama kile kifungu kinachozungumzia masuala ya Sports Act, angalau uko mbele mambo yawe shwari, lakini kwa hivi sasa wanataka wakabidhiwe register, wakabidhi, achukulie zile returns, apokea, wakabidhi certificate zao, wakae chini kuzungumza na mdhamini na mipango inayoendelea. Lakini upande wa pili tunajua wazi kwamba kuna tatizo ambalo lipo katika AFC Leopards, kwamba labda ikifika wakati watu waeke jopo, wakae wasukume timu. Kabla niweze kumleta Dan Shikanda, manake wewe pia ni mmoja wa wale ambao mnaumia kama mashabiki wa AFC Leopards wanaumia licha kwamba wana utaalamu wakiwa katika redio wanaweka professional mbele, lakini unajua ndani yake kidogo anajua mzee anaumia nyumbani, na mzee akiumia Hisia pia ameumia.
Ni shabiki wetu.
Haya masuala ambayo yanazungumziwa hapa ndani Hisia ni swala moja ambalo liko wazi. Kama umeweza kumsikia Oscar Gaida akisema kwamba zipo njia mbili za kuweza kufuatwa. Hii inaonyesha wazi kwamba anachokizungumza hapa Dan Shikanda ni kwamba kutakuwa na safari ngumu, si kitu ambacho kitatatuliwa kesho. Kama njia ni mbili, maanisha wazi kwamba hivi vita vilivyopo ni vita vikali.
Ndivyo, na nimesikiza vizuri sana Oscar Igaida ambaye kwa kweli hata tunasema kwamba si aliyekuwa tu lakini ni outgoing. Kila maana kwamba basi ndio anaridhisha mikoba wale ambao wanakuja wapya. Na ni juzi sana tulikuwa tumeketi hapa na yeye, na labda ningependa katika ile very honest opinion, labda ndani yake jichunguze kama kweli bado angekuwa katika ofisi ambayo imechaguliwa kwa sasa, kama angekuwa na njia panda ya wazo hili kwamba iwe ni cheti kipeano, kwa sababu mwanzo amesema kwamba wao waliandaa uchaguzi kwa mujibu wa katiba na ilifuatwa, ama ni kujipanga na hii Sports Act, kuingia katika hii Sports Act venye ilivyo ndio jipange. Kwa sababu gani? Ukiangalia msimu unakwenda kuanza sasa, kuna swala la dharura hapa. Nadhani kwamba kwa kila mtu ambaye anatakia mazuri AFC Leopards kwa sasa hivi anajua kwamba wapinzani wanajipanga. Kuna swala ambalo daktari ametaja hapa, akasema kwamba ametaja Wazito kipenda mfano ya klabu ambazo zinakuja kujipanga vizuri sana. Wamejipanga vizuri sana kwa usajili wa wachezaji ambao ni wazuri, kifedha wamejipanga vizuri. Inakwambia nini? Tukiwa siku moja katika ngoma moja hapo ilipigwa kule upande wa Machakos, nisikie mashabiki wa AFC wengine wakisema kwamba wanaambia timu moja hapo, wanasema kwamba wewe si wa rika yetu wewe. Sisi tumekuwepo tangu 1960s, wewe umekuja juzi. Lakini hizi klabu ambazo za juzi hizi zinajipanga sana. Inakwambia kuna dharura hapa kwamba kama wanajipanga vizuri, tusipokuwa makini itafika mahali kwamba hizo timu ambazo ni ndogo ndogo zitakuja na zichukue nafasi. Siku moja ilikuwa ni season peke yake. Kulikuwa na gumzo kwamba labda AFC inaweza ikaenda nyasini. Kwa hiyo nadhani kwamba kwa mtu yote ambaye anatakia AFC Leopards mazuri kwa sasa ni kwamba uchaguzi kama katiba ilifuata, na shida imekuwa tu katika kipengele kimoja, interpretation ya kwamba who is independent observer. Ni kwamba kwanza timu ofisi ianze kazi ambayo imechaguliwa mbele, kama vile ambavyo klabu nyinginezo zijaipanga kuji align na Sports Act, hiyo swala ambalo litakuwa linaendelea pole pole. Ni la muhimu sana kufuata, maana ni katiba ambayo imekuja na imewekwa. Lakini kwa sasa hivi tuseme tu ukweli, misingi ambayo imewekwa na Sports Act ambayo imezuia klabu nyingi sana kuji align kabisa, si mambo rahisi. Inaweza kuwa ni vigumu sana kusema kwamba sasa hivi kwa siku 28 yanaweza kufuatwa. Kwa hivyo ni ofisi ianze kazi, msimu uanze kujipanga, kwa kila mtu kujipanga.
Weza kujipanga na hoja ambayo za kuleta, maana yake anayozungumza nafikiri pia kuna wakati Selebu alisema kwamba kukalia uongozi katika AFC Leopards sio rahisi, kwa sababu 12 wanakupeleka huku, kuna mbili wanaweza kukuvuta nyuma. Hilo aliweza kuzungumza kwamba zipo siasa, zipo changamoto nyingi ambazo zinaweza kuendelea. Dan Shikanda, hivi sasa uko mahali ambapo hali ni ngumu na ni vigumu sana kuweza kuisukuma timu wakati mwanzo wake tayari ni mbaya.
Ni shida.
Una mipango gani kwa hivi sasa
Ile mipango tunayo,
kuwaita waliokuwepo? Maanake kuna hoja hapa ni kwamba kuna wewe kupigana na registrar ili aweze kuelewa na kuambia kwamba okay, zile pande zote ambazo zinaleta njooni, na ni swala ambalo wewe hutaki kulifanya, hilo la njooni ndio unalikwepa, na usipolifanya hilo huoni utakuwa na wakati mgumu.
hatuwezi fanya hivyo. Na jambo lile nakuambia, kwa nini tusifanye hivyo? Kuna watu wamekaa tu kando. Hao watu registrar nasikiza, sio hao watu Igaida ametaja. Hao watu Igaida ametaja, hao ni wenzetu, tuko nao pande moja. Wakili Msundi tuko na yeye, na Mai tuko na yeye, na Pali tuko na yeye. Au tuko nao pande moja. Kuna group ile hitaki chochote, hawataki kulipa registration, hawataki kuwa part of the team. Au wanatuambia au ni life members. Mtu alilipa 2000 1981, 2000. Kuna mzee alilipa 2000 1981 na anatuambia yeye ni life member. Haezi toa hata shilingi moja isaidie team kwa sasa. Yeye anatuambia tu juu ya sponsorship, sponsorship. Na wao sasa ndio wanataka ati tukae nao tuzungumze mambo ya FC. Hao wenyewe hawataki branches.
Na hizi branch zetu ndio nguzo ya AFC Leopards. Without these branches, unajua hizi branch zinatusaidia kuorganize our fan base. Na hii mambo ya hooliganism tunataka kuipunguza through these branches. So when you want branches zikuwe dissolved, unadhani tunapoteza wakati AFC.
Yaka timu,
Na sisi tunasema hivi katika hii kikundi chetu wale tulichaguliwa, we are ready for anything. Hii team ni ya Kenya mzima, si hata ya Waluhya peke yake. This is a national team. I have played for this team for 5 years, nikashinda vikombe 3 za league. Na nimecheza pia na mwasimu wetu miaka 5 nikashinda vikombe 3. I am conversant with, yeah, hakuna magic.
so it can be done. Hakuna magic.
And this year, watch this space. Sisi tumefocus kutengeneza team, ndiposa tunapeleka team nje, tuendelee kupambana nao.
Haya, kuna unapeleka timu nje, lakini wakati wajua mnapoendelea kuna wachezaji wale wa kimataifa ambao wamekuja, kuna kocha ambaye anakuja, anayaona anaendelea. Mwisho anaona kwamba hapa kuna uwezekano pia mkakosa wachezaji wengi wakaondoka.
Kuna shida? Yes. Tumekosa already. Tumekosa. Hata ukiangalia kina Cheche, Cheche tulimsajili atusaidie tusirelegatiwe. Ukiona kuna wazee, and I'm sorry to mention names, mtu kama Opora, zile vitu anaandika kwa social media about Cheche, our player.
Huyo Martin Opora huyo.
Yeah, huyo Opora, Matthew Opora.
Matthew Opora.
Matthew Opora bila shaka.
He is very abusive. In fact, anatutukana kwa social media at his age. Cheche sasa amesema IFC nadhani wacha
Mimi nadhani kwamba Matthew Opora ana uchungu na FC Leopards, maana ni shabiki amekuwepo, anaipenda. Vipi anaweza kupe?
apendi club. Ukiona zile vitu anaandika kwa, let me say a fact here. The last AFC Leopards team that won the league in 1998 had 7 first team players who were Luos. Kuna mtu ana spread hatred, hate speech kwa wachezaji wale wanasainiwa AFC. Now there's been a lot of hate speech towards Cheche. There's been a lot of hate speech towards any of our player whose name starts with O. But something interesting, Owade is a Luhya. All these players, they think Oburu is a Luhya. But zile matusi wanapewa na hao wazee nimekuambia kina Opora kwa social media, you cannot survive. Juzi nimeongea na wachezaji, ile kitu wameniambia, chairman, to protect from these guys. And we are going to take legal action. You can't be waking up in the morning, evening, just abusing our players. Hiyo ndo shida iko AFC Leopards. Na hao wazee wanajiita, and most of them, 90% of them have been officials of this club.
Matthew Opora, mahali ulipo tunakutafuta kwa njia ya simu, maanake leo tutakatuweza kila kitu bayana tuweze kujua. Tunakutafuta kwa njia ya simu, tukipata uweze kutujibia tetesi ambazo zinaweza kutolewa na madai ambayo yanaweza kutolewa na mwenyekiti ambaye hivi sasa anasema anasubiri kuweza kukabidhiwa virago vyake aanze kazi na hataweza kukaa pembeni liwe liwalo. Kidogo tu tuone kama tutampata, alafu tutarudi kuweza kuendelea na mahojiano.